Hallelujah.
Amen.
Good morning, everybody. I hope you're all doing well, and I'm pretty sure that you guys are all excited for today's event.
Jambo kwa wanini wote, najua nini wote mko salama na mko na furaha kuwa mahali hapa.
I would like to thank God for this great opportunity that was given us to these children today. And I am here to thank the church, the church leaders, the choir leaders for giving us this really big opportunity that we've get.
Tunamshukuru Mungu na kushukuru viongozi pamoja na viongozi wa kundi la watoto kutupa wakati kusimama hapa kwa siku ya leo.
Okay, before we start, I want to ask you one question.
Mbele sisi kuanza, napenda niwaulize.
Do you believe that you're in the light?
Unaamini ya kama wewe uko katika nuru?
Today we're going to read the scripture, John chapter 8, verse 12.
Tutasoma katika Yohano 8:12.
It says, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in the darkness, but will have the light of life.
Soma Yohano 8:12.
Tunasoma Yohana sura 8 mstari wa 12 kwa jina la Yesu. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Amen.
Amen.
We are here today to celebrate Christmas and the birth of our Lord Jesus Christ, our Savior.
Tumekuja juu ya kusherekea juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mkombozi wetu.
It might sound unnormal to celebrating it today, but we're celebrating it for our coming of our Lord Jesus Christ.
Inaweza kuonekana kwa siku ya leo ni siku ambayo hatukuwa nafanya vile, inaonekana saa ina sawa, lakini tuko na furaha japokuwa ina Christmas Day, lakini tuko na furaha juu ya kusherehekea siku hii.
The world received a great member into its family at the right time and season.
Yaani Yesu Kristo alikuja kwetu kwa wakati mwafaka wa kutosha.
Just as when a child is born to a mother, an entire family is happy, so today our Lord is born.
Kama vile mtoto anakuwa kanazaliwa kwa mzazi wake kila na wazazi wanafurahi, na sisi tuko na furaha kwa siku ya leo.
The world received a non-ordinary member, but the world's changer and the world and the man who came into the world to give the world a new identity.
Dunia ya kupokea mtu tu kawaida, lakini ilipokea mtu ambaye wakuja kubadilisha dunia, na kwa leo ule mbadilishi wa dunia alizaliwa.
He came into the world full of evil, corruption, unbelief, and full of darkness.
Yesu Kristo alikuja katika ulimwengu ambao ulikuwa na machafuko ya kila aina yote.
He came to be the light of the world and made us be the light.
Yeye alikuja kuwa nuru ya ulimwengu na kutufanya sisi kuwa nuru.
By the raise of hands, I want to see how many of us are excited to be living in the light.
Ni napenda kuona ni wangapi ambao wanapenda kuishi katika nuru.
Amen. Today, our theme is going to be, Go Be the Light.
Na kichwa chetu ya neno kwa siku ya leo ni kusema enda uwe nuru.
In John chapter 8, verse 12, Jesus tells the disciples, I am the light of the world.
Katika Yohano 8:12 Yesu Kristo anawaambia mitume wake asema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Anyone who follows me will never walk in the darkness, but have life.
Kila yeyote anifuataye hawezi kutembea katika giza bali atatembea katika nuru.
What Jesus is saying here is all of us, we are children of darkness. But when he came into the world, he turned us into children of the light.
Yene Yesu Kristo yuko anasema hapa ni kusema sisi wote tulikuwa wana wa giza, lakini Yesu Kristo wakati alipokuja akatubadilisha kutufanya kuwa wana wa nuru.
We were slaves of sin, but Jesus came to make us children of God.
Tulikuwa watenda maovu, lakini Kristo akitufanya kuwa wana wa Mungu.
You guys must be excited that Jesus is coming.
Mko na furaha kama vile Yesu Kristo alikuja?
Are you guys excited for what Jesus has done for us?
Eske unafurahi kwa vile ambayo Yesu Kristo amefanya kwa ajili yetu?
That's good. In 1 Thessalonians chapter 5, verse 5, Paul tells us, you are all children of the light and children of the day. You will not belong in the night or darkness.
Yaani katika Wathesalonike wa pili Paulo yuko nakumbusha sema nyinyi ni wana wa nuru, nyinyi sio wana wa giza.
This is to tell us that you are not children of the darkness, but the children of the light.
Hii inamaanisha kama sisi sio wana wa giza, lakini tuko wana wa nuru.
Let the light shine in your life.
Sasa acha nuru yako yangae ndani ya maisha yako.
Jesus says in John chapter 12, verses 49, it says, I have come into the world as the light, so no one believes in me should stay in the darkness.
Yaani Yesu anasema katika Yohana ile anasema akasema kila yeyote ambaye ananiamini ataishi katika nuru, lakini ataishi katika nuru. Ataishi katika giza, lakini ataishi katika nuru.
Jesus coming into the world as we celebrate Christmas is to be the light and to make us the light.
Yaani hii wakati wa Christmas Yesu Kristo amekuja kwetu kutufanya sisi kuwa nuru.
This Christmas, no one should stay in the dark.
Kwa hii Christmas sio vizuri ubakie katika giza.
Why do you choose the darkness when the light is right there for you?
Kwa nini uchakule giza na wakati nuru iko pale?
Jesus says that he has come to make us the children of the light.
Yesu Kristo anasema amekuja kutufanya sisi kuwa wana wa nuru.
Things Jesus recommends us, all of us, to do this Christmas season at the beginning of the year today comes to the book of Ephesians chapter 5, verse 8.
Yaani kitu ambacho Yesu Kristo yuko anatuomba katika hii mwaka wa Christmas na mwisho wa mwaka inapatikana katika Waefeso Ephesians 8 5 8.
Yeah. You are formerly darkness, now you are the light of the Lord. Walk as the children of the light, as children of the light this Christmas season. At the end,
Mulikuwa mbele, mulikuwa wana wa giza, sasa mmekuwa wana wa nuru ndani ya Kristo. Sasa tembeeni kama vile wana wa nuru.
the things that Jesus is recommending us to do this Christmas is
Na kitu ambacho Yesu Kristo yuko anatuomba katika hii wakati wa Christmas tukifanye,
go be the light of the world.
wende uwe nuru ya ulimwengu.
Go be the light to your neighbors.
Wende uwe nuru kwa jirani wako.
Go be to the light as who are those in need in this season.
Wende kwa uwa nuru kwa kila wakati yote na nyakati zote.
Go be the light in your family.
Wende uwe nuru ndani ya jamaa lako.
Children, go be the light to your parents and obey them.
Watoto, twendeni tuwe nuru kwa wazazi wetu na tuwatii.
Parents, go be the light before your children.
Na sisi wazazi tuweni nuru kwa watoto wetu.
Go be the light that makes peace to others.
Wende uwe nuru na ufanye salama na watu wengine.
Go be the light as you forgive those who has wronged you.
Wende uwe nuru na uwasamee wale ambao walikutendea mabaya.
Go be the light as you encourage for people to continue following Jesus.
Na uende uwe nuru wakati uko unatia watu moyo ili waendelee kumfuata Yesu Kristo.
Go be the light as a responsible Christian.
Uende kuwa nuru kuwa vile Mkristo eko responsable.
Go be the light wherever you go. Go be the light.
Mahali pote unapoenda, enda uwe nuru.
Because Jesus says in Matthew chapter 5, verse 14 through 16,
Katika Mathayo 5 Yesu Kristo amesema
you are the light of the world.
ninyi ni nuru ya ulimwengu.
A town built on a hill cannot be hidden.
Yaani ni city ambayo iko juu ya mlima ambayo haiwezi kufichwa.
Neither do people at the light of the lamp put under a bowl.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuwasha taa yake akaitia chini ya kitanda,
Instead, they put it on a stand. It gives light to everybody in the house.
lakini anaitia juu juu ipate kusaidia watu wengine kuona.
In the same way, let your light shine before others,
Katika hii njia hii moja sasa, acha nuru yako yangae kwa watu wengine
that they may see the good deeds and glorify our Father in heaven.
ili wapate kuona matendo mema na wapate kumtukuza Mungu wa mbinguni.
Go let that light shine and let people glorify God.
Acha ile nuru yako ipate kuangae na watu wapate wamtukuze Mungu.
May God bless his word and bless you. Thank you.
Mungu abariki neno lake na wabariki nanyi pia. Amen.